Tulionayo wa Tanzania ina thamani kuliko chochote. Leo kuna mtu mmoja mwanasiasa anasema kwamba kuna haja, kuna jambo asipotimiziwa tutaenda kuwa kama ilivyo South Africa leo. Ina maana kwamba wataruhusu machafuko yafanyike au wataanzisha machafuko kwenye nchi hii. Lakini vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna watu ambao walipiga kelele, tunaomba chanjo ya corona, chanjo ya corona. Serikali ilikataa, lakini Watanzania baadhi wakapiga kelele, chanjo ya corona, chanjo ya corona imeletwa. Baada ya kuletwa sasa, maneno yamebadilishwa, wanaendelea tena kutoa shinikizo kwamba lazima kila Mtanzania achanjwe, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuja na majibu kwamba kuchanjwa sio lazima, ni matakwa ya mtu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu akasema kwamba chanjo ipo, anayetaka aende akachanjwe. Serikali haijatulazimisha, lakini huko mtu mmoja anasema lazima tuchanjwe. Hapo ndipo akili yako Mtanzania ifanye kazi. Serikali imetuambia kuchanjwa chanjo ni hiari ya mtu, ni maamuzi ya mtu. Kama unataka nenda kachanjwe, haijaweka amri. Lakini baadhi ya wanasiasa wanasema ni lazima tuchanjwe. Sasa hapo jiulize, na wao wanasema kwamba Tanzania itakuwa kama South Africa yanayoendelea kule. Jiulize kabla hujaichukia amani, kwanza jiulize. Hapa ndipo tunapata majibu tosha ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina malengo mazuri na Watanzania, si ndio? Ndio maana haijatulazimisha, inaheshimu maamuzi ya Watanzania. Lakini baadhi ya wanasiasa tena wa vyama pinzani wanasema lazima tuchanjwe kila mmoja. Na nikafundisha hivi, wanasiasa wengi wanavyoanzisha mambo hapa Tanzania ya migogoro wanafanya kwa manufaa yao binafsi na familia zao. Na ndio maana mimi niko hapa ninakwambia kwamba lazima tuilinde amani yetu. Bila amani, ndugu zangu, hapa hatuwezi kusimama. Bila amani baba, kazini hakuna mshahara. Bila amani hakuna madawa. Bila amani hakuna mishahara. Bila amani hakuna ibada. Ndugu zangu, tusimame makini, tujiepushe na mambo ya kushabikia. Kabla haujashabikia maneno ya kuondoa amani, jiulize, mama yako, baba yako, babu yako, bibi yako, nani atawalinda? Baba, tuko pamoja. Pasipo amani hakuna cha msikiti wala cha kanisa, amna cha imamu wala cha mchungaji. Amani ndiyo inatukutanisha watu wa dini zote, makabila yote, lugha zote. Tunakaa pamoja, tunasema lugha moja pamoja, tunafanya biashara pamoja, tunasherehekea mambo mbalimbali pamoja. Ilinde amani yako. Mimi nimeshangaa sana. Basi mtu mmoja akasema, mchungaji, kabla hujalalamika kwanza ikosoe serikali yako. Siwezi kukosoa serikali. Nimeambia niheshimu serikali na Mungu mwenyewe. Na anayeshindana nayo anafanyaje? Anashindana na kusudi la Mungu. Kwa hiyo siwezi nikashindana na Mungu. Na vile vile serikali imewapa kitu ambacho mmekipigia kelele, mliomba chanjo, chanjo imeletwa. Chanjo imeletwa, serikali ikatoa kauli moja tu, mwenye kutaka akachanjwe, chanjo ipo. Kwa mtu anayesema kwamba tuchanjwe kwa lazima, yeye baba mwema anakuwa mfano. Kwanza yeye awe mfano, achukue familia yake yote, ndugu zake wote, si ni lazima awachanje kwanza wao, na baada hapo awaambie wanachama wake meadhuri kwamba nao lazima akachanjwe.
Serikali yetu inaheshimu imani za watu. Serikali ya Tanzania inaheshimu maamuzi ya mtu, na ndio maana umepewa kuchagua. Mungu mwenyewe anaheshimu maamuzi yetu, akasema kwamba chagua leo uzima, uishi au mauti. Hakuna popote ambapo Mungu ametulazimisha tumwamini, ametulazimisha tumwabudu. Hakuna popote kwenye Biblia wala kwenye Qur'ani Mungu analazimisha. Mungu ni mpole, ni mnyenyekevu, ni mtulivu. Amesema kwamba leo naweka mema na mabaya mbele yako, akatushauri chagua wema ukaishi, si ndio mzee? Eti Mungu amelazimisha popote pale, si ndio? Kwa lazima uelewe. Leo atokea mtu mmoja anasema lazima tuchanjwe, lazima tuchanjwe. Amen. Lakini yeye na anaongea lazima mchanjwe, mara barakoa, yeye anaongea na barakoa. Tuelewane? Yeye anaongea hana barakoa, lakini wanachama wote, memba wote walipokaa pale na barakoa, yeye hana barakoa. Tuitunze amani ya Tanzania, tuitunze na kuilinda amani yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, tujiepushe na kufata mambo ya mikumbo. Neno la Mungu limekataa. Ngoja nikusomee maandiko. Ngoja nikusomee maandiko ili maandiko haya ya acha nayo bana, acha nayo. Ngoja nikusomee maandiko ili yakusaidie. Na kusomea maandiko kitabu cha Kutoka 23, tuanze mstari wa pili. Usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote, kwa ugeukia kando na kuandamana mkutano ili kupotoa hukumu. Unapoamua kuandamana na watu ili kuvunja amani, kwanza angalia faida yako na familia yako. Unapoamua kusapoti jambo ambalo lina lengo la kuondoa amani, kwanza jiulize, familia yako umeilindaje? Blazo, umeelewa? Babu, umeelewa? Kwa ule ushabiki ambao hauna maana, achana nao. Neno la Bwana salama, usishindane na mtu kama hajakudhuru kwa lolote, mwanangu. Amani ni kila kitu, na yeye Mungu anatuponya sana, kwa sababu ndani ya Tanzania ndipo kuna ile bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni iko Tanzania, na nimezungumza miaka nenda rudi, narudia tena kuambia kwamba kama haujui, bustani ya Edeni iko Tanzania, na ndio maana majanga yanatengenezwa na baadhi ya Watanzania kwa kutumia watu mbalimbali, mataifa mengine, lakini Mungu akiona majanga anayasimamisha. Kimbunga Jobo kimemaliza watu kule, kwa sababu Tanzania kuna nini? Watanzania wenzetu baadhi ya wale wachache wanalazimisha wanafosi kuondoa amani ya nchi hii. Mimi nikwambie mpendo, amani ni mshahara unaoupata. Bila amani leo huwezi panga foleni ya kwenda kazini. Bila amani leo wewe na mke wako hamuwezi kupata usingizi mtamu. Bila amani wewe leo mwanao huwezi kumlinda. Mfano leo kwa Dar es Salaam hapa, babako yuko Mtwara, yuko Shinyanga, yuko wapi? Na anamlinda kule. Wanaotazamia kuleta uvunjifu wa amani Tanzania wameshajipanga, wana hela nyingi, wana uwezo wa kuchukua ndege wakakodi wakaondoka nchini, mkabaki wenyewe mnarumbana kama ilivyokuwa South Africa. Wanaopata shida leo ni wananchi. Ndugu zangu wa Tanzania, hebu tuilinde amani yetu, tumwamini Mungu, tuombee viongozi wetu, tuheshimu mamlaka, tutii mamlaka, ili Mungu atende makuu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo au Daudi Mashimo. Mungu akubariki. Ni mchungaji kiongozi wa National Christian Assemblies. Mimi ndo mwasisi.
Kwa Kuwa karibu na matukio ya kisiasa, burudani, michezo, habari za kitaifa na kimataifa na mengineo ya kufurahisha, subscribe Tanzanite TV kwenye YouTube channel.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.